Duniani kufanya kazi bila kutumia mwili wa mtu. Mungu alishamaliza siku kazi akapumzika siku ya ngapi? Ya saba. Toka pale Mungu kama Mungu hajawahi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo pia kumwambia, Bwana shuka utende. Ashuki. Ni mfumo. Alishaandaa mfumo wake unaofanya kila kitu. Kwa hiyo ukipiga magoti kusema Baba katika jina la Yesu, tazama Bwana na vita yako hii hapa. Nitokee Bwana utendee. Sio kwamba Mungu anaacha shughuli zake Mungu Baba mbinguni, aache uungu wake sasa aje kwenye vita yako wewe na Okoro. Unamjua Okoro? Okoro ni yule adui yako, ex wako yule anayekuumiza, adui yako kwenye biashara, anayekufanyia figisu, adui kwenye ndoa yako, tunamwita Okoro. Kwa hiyo eti unamwita Mungu Baba atoke mbinguni aje adili na mtu ambaye ametemea biashara yako mate isiuze. Hivyo namchukulia Mungu kwa kiasi hicho, yaani Mungu mbinguni na ufalme wote alionao. Mungu mbinguni na ukuu wake wote, aache majukumu yake kama Mungu mbinguni ya kuitawala dunia yote na kuhakikisha kila mtu anapata pumzi ya uhai, kila mtu anaishi vizuri. Eti aje aangalie ex wako yuko wapi? Yuko pale, okay. Adui yako biashara yuko wapi? Adui wa ndoa huyo hapo. Eti Mungu aanze kumwambia nitakupiga. Never. Mungu afanye kazi. Mungu sio mdogo kiasi hicho. Ngeukie jina lako mwambie Mungu sio mdogo kiasi hicho. Na ndio maana Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa nini? Tumekuwa tukipeleka hoja za ajabu ajabu tu. Bwana, nakusihi Bwana, nipe idea ya biashara Bwana. Sio Mungu mbinguni atakupa idea ya biashara. Unaye roho wake ndani yako ambaye hatoki kwako. Uko naye, ukilala uko naye, ukiamka uko naye, ukitembea uko naye, ukifanya kazi uko naye. Yeye ndiye anayekupa idea za biashara. Kwa Mungu alishamaliza kazi. Kinachofanya kazi sasa hivi ni mfumo wa Mungu unaofanya kazi. Kwa hiyo ukipiga magoti ukiomba, ukifikisha standard za kimfumo wa kimungu, majibu yanatokea. Ama la, haujafikisha standard za kimfumo, hautapata majibu. Kwa hiyo ili ujibiwe inabidi ukidhi vigezo vya kimfumo.